Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wanahabari, tumewaiteni tena leo hapa BAKWATA makao makuu kama ada yetu inavyokuwa. Tunapokuwa na jambo muhimu la kupeleka ujumbe kwa jamii tunawatumia, na alhamdulillah mnatuitika vizuri. Na kwa leo kwa kifupi nina taarifa fupi ambayo tunapenda wanahabari muipate ili tuipeleke kwenye umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yahusu Eid al-Fitri na Baraza la Eid Kitaifa 2023 mkoani Dar es Salaam. Husika na mada hapo juu kama alivyoeleza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linawajulisha Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kuwa sikukuu ya Eid al-Fitri inatarajiwa kuwa tarehe 21 mwezi wa 4 au tarehe 22 mwezi wa 4 2023 kutegemeana na mwandamo wa mwezi. Sherehe za Eid al-Fitri mwaka huu kitaifa zitafanyika katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Swala Eid itaswaliwa katika msikiti wa Mfalme wa Sita Mohamed 6 BAKWATA makao makuu hapa Kinondoni kuanzia saa 1:30 asubuhi na kufuatiwa na baraza la Eid litakalofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuanzia saa 8:30 mchana siku hiyo hiyo. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana anawatakia Waislamu wote na wananchi wote maandalizi mema ya sikukuu hiyo ya Eid al-Fitri, na tunapenda kuarifu kwamba mgeni rasmi katika baraza la Eid al-Fitri mwaka huu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere atakuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaomba Waislamu na wananchi wote watakaoalikwa kuhudhuria katika ukumbi ule kabla ya mgeni rasmi kuingia, na tunawataka wote wahudhurie kwa wingi na tusherekee sikukuu ya Eid al-Fitri kwa salama na amani. Shukran sana kwa taarifa hiyo fupi ambayo imeletwa kwetu na mimi Alhaji Nuhu Jabir Mruma, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Wabillahi tawfik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.